Naamini ni mwanzo. Leo tumefika hapo kwa kutumia lisali moja na dakika 45 kutumia treni ya SGR, treni ya kisasa kabisa. Nia na mazumuni treni hii baada ya kuleta Morogoro, tutoke Morogoro tuelekee wapi? Mikumi. Moja katika vyanzo vya utamaduni la taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunapozungumzia swala la ubaya ubwela, tunazungumzia jambo ambalo linafanana ukubwa wake. Sisi Simba nasemaga siku zote ndio mamasa wa kuandaa haya mambo. Waige tu watani, sio dhambi. Hakuna sehemu yote ukiiga jambo zuri Mungu akakupa dhambi. Waige. Na ndio maana kwa sababu wao wana akili wameweka tarehe 4, maana yake nini? Waangalie kwamba sisi nini tunafanya ili na wao wafanye. Hili mimi nawapongeza watani wangu, wametumia akili kubwa. Lakini kimsingi sisi tunapoandaa jambo letu hakuna mwanadamu yoyote anaweza kulizuia lisiende. Hili jambo limekuwa kubwa sasa hivi, si Tanzania tu, bara zima la Afrika. Sasa hivi imesimama, wanaangalia klabu bora katika bara la Afrika leo inazindua jezi, inafanyaje? Na niwaambie tunaibia siri, Sunderland only one hajawahi kukosea. Hajawahi kukosea katika jezi. Moja ni mtu ambaye ana uzoefu takriban miaka 27 anahusika katika mambo ya mavazi. Ukubwa wa Simba Sunderland anaujua. Hadhi ya Simba Sunderland anaujua. Thamani ya Simba Sunderland anajua. Ndani ya mentality yake anajua kwamba mimi kama Sunderland nawavaisha klabu bora katika vilabu bora barani Afrika. Leo tunakwenda kuzindua jezi yenye ubora mkubwa katika bara la Afrika.
Haitakuwa na makolokolo kama mnavyoita makolokolo.
Maneno haya mnazungumza nyinyi. Sisi tunachojua quality ya jezi. Tunajua namna ambavyo leo tunavaaje jezi. Kwanza nimshukuru sana Sunderland na nimpongeze sana. Ni mtu ambaye anajali muda na kwenda na wakati. Leo tunakwenda kwenye Simba Day. Mwana Simba hatakiwi kutengeneza sababu nimekosa nini jezi, aseme kwa sababu aidha ya uwezo au na mambo mengine tu. Lakini leo mpaka ikifika saa 12 jezi ziko mtaani, watu wananunua jezi za Simba ili kwa kusubiri Simba Day.
Kuna watu Kisugu anasema Kibu Denis ndio katoa maana halisi ya ubaya ubwela.
Kibu Denis kama yeye katoa neno halisi la ubaya ubwela, na mimi namwambia Kibu Denis ameingia katika choo sicho, ameingia kwenye ndoa ya Kiislamu, kaishi hata miaka 100, kama hujapewa talaka bado unakuwa mke wa mtu. Meneja wake Carlos anaiambia dunia Simba haidaiwi na Kibu Denis, amesajiliwa katika taratibu zote ambazo zinafanyaje zinazohitajika, ende mashariki, ende magharibi, ende kusini, ende kaskazini. Kama ndoa ya Kiislamu hawezi kuachwa mpaka apewe talaka. Wenye mume ndio sisi.
Kuna watu wamesema siku ya shughuli yao watatambulisha Rasta.
Watu wache waseme. Wazalamo tunasema mdomo nyumbanini ya maneno. Kila mmoja yuko huru ya kuzungumza anachojisikia. Kibaya zaidi asivunje taratibu ya nini ya nchi kwa mujibu wa katiba. Wao kama wanasema itakuwa soma la kwanza, itakuwa mara ya pili. Miaka ya nyuma waliwahi kumtambulisha beki mmoja almarhum ameshatangulia mbele ya haki, anaitwa Ramazan Waso, wakati wa kina Francis Kifukwe. Sio hawa vishatamtaa hawa, huyo kipindi hicho. Kwa hiyo sisi la ajabu hakuna. Kuna mtu mmoja anaitwa OCD Deo Njore, walimchukua saa 4 wakamtangaza saa 7. Simba haikuteteleka. Ukubwa wa Simba haiwezi kuteteleka kwa sababu ya mtu mmoja. Simba ni taasisi,
Kwa Kibu hawezi kuiteteresha Simba.
hawezi. Ila Simba ndio yenye uwezo wa kumtetelesha nani? Taasisi gani inateteleshwa na mtu? Simba ni taasisi.
Kaondoka lakini.
Kuondoka unatumia wewe tu mia lugha ya mjini katoroka. Ili nyosha maneno na mimi nikupe majibu.
Katoroka. Kibu katoroka.
Ubaya ubaya.
Uwela.
Kuna muda mwingine anasema anayeua kwa upanga lazima uawe kwa upanga. Hakuna tena hadithi ya kuoneana huruma. Kama yeye ameshatoroka, amekwenda dunia gani? Hii au dunia nyingine?
Hii.
Ah, basi tumwachie, tumwombee heri.
Amepata timu Norway, timu kubwa kuliko Simba.
Nasema hivi, hakuna timu kubwa. Ipi Norway kubwa kuliko Simba? Timu gani iliyokwenda Norway kubwa kuliko Simba? Simba ni timu ya 72 kidunia katika vilabu vyote duniani. Nenda kwenye takwimu kakusanya kwenye mabara. Dunia ina mabara 7, bara moja litumika na baki mabara mangapi? 6. Kawachukue watu watano bora, 7 bora kila dunia, kila nani, si ndio? Kila bara. Simba inakuwa ngapi? Kusanya 7 mara 6 ngapi?
Twende.
7 mara 6 ngapi? Kwa hiyo kuna klabu gani unataka kuniambia kubwa kuliko Simba? Waandishi, kweni na heshima na Simba.
Au kachoka kucheza shirikisho.
Nendeni kwenye takwimu za kidunia.
Au kachoka kucheza shirikisho.
Mimi wewe nakufundisha, nenda kwenye takwimu za kidunia ndio utajua ukubwa wa Simba. Kabla kwenye bara la Afrika, Simba ni ya 6 kwa ubora katika bara zima la Afrika. Mabara yako 6, katafute watu 6 6 kila mabara. Simba anapata ngapi? 6 mara ngapi?
10 na ngapi inakuwa? Simba 36 kidunia. Nenda kaambia sasa, kaambia timu aliyokwenda kama 36 kidunia.
Anataka kucheza shirikisho.
Sawa, yeye kama taki alichukua nini za watu?
Kombe la loser waliofeli.
Yote kwa yote utazungumza tu, lakini bado huwezi kuondoa ukubwa wa nini wa Simba. Huwezi kuondoa ubora wa nini wa Simba. Huwezi kuondoa quality ya nini ya Simba. Simba itabaki kuwa Simba. Simba ni taasisi, haijawahi kutokea na wala haijawahi haitatokea. Mwenyezi Mungu wala hataumba mwanadamu ambaye yeye anaweza kuwa mkubwa kuliko nani? Simba.
Hamna.
Nani? Nani?
Majirani wako kule wanacheza mechi za kimataifa.
No comment. Kila mmoja na maisha yake. Wao wako kule mechi ya kimataifa, sisi tunakwenda kutambulisha vivutio vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakwenda Mikumi kwenda kuiambia dunia, mnapokuja Tanzania njoeni, kuna kitu kinaitwa Royal Tour. Sisi hatupo tu kwa ajili ya Simba, lakini tupo kwa ajili ya faida ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka jana tulikwenda Kilimanjaro kwenda kutangaza vivutio vya utalii vya nchi. Maana yake kuna watalii waliona, walikuja, nchi ikapata faida. Leo tunakwenda Mikumi, watalii wataona, watakuja. Nia na mazumuni kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano katika Royal Tour. Hivi leo waliokuwa huko na waliokuwa hapa kwenye taifa, nani ana faida?
Wote wawili. Sasa anatangaza taifa. Nchi sasa
Ubaya, ubaya, ubaya. Tunamalizia Adile kaja. Tunakutana tarehe 8 katika uwanja Benjamin William Mkapa.
na King amerudi.
Tunakutana tarehe 8 katika uwanja Benjamin William Mkapa.
Na King amerudi.
Nasema tunakutana.
Return of the King amerudi.
Nasema hivi, tunakutana katika uwanja Benjamin William Mkapa.
King amerudi.
Mwache arudi. Hakuna kinyago siku zote. Ukaenda dukani ukanunua nipe kinyago, alafu ukakiweka sitting room, siku unapiga kelele, watu wanakuuliza nini kinyago, utakuwa akili una.
Anasema sasa hivi, amesema brand Yanga sasa hivi haichezewi chezewi.
Tunakutana katika uwanja Benjamin William. Nasema tutakutana katika uwanja Benjamin William Mkapa.
Tarehe 8.
Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu aendelee kutupa afya njema.
Sawa, shukrani Kisugu.
Asante, nami niwashukuru sana waandishi wa habari, mnafanya kazi nzuri.
Ili kelele nyingi za mtandaoni, alafu ndo baadaye ndo aanze kama kureact, kama kufanya kila kitu. Lakini mchezaji hajazaliwa kucheza timu moja milele. Ndo maana tunasema this is not the end of the world. Huu sio mwisho wa dunia. Kwa hiyo actually nadhani kwa wengine watasukuma gurudumu. Yes.
Kwa mko tayari Kibu aondoke?
Performance wise hajaonyesha sana, ila alikuwa ni mtu ambaye ana jitihada. Kwa hiyo kuna wakati mwingine uwe na moyo wa shukurani kwa kile ambacho alichotufanyia. Yes, kama yeye ni binadamu kama wengine walio na mapungufu chungu nzima. Kwa hiyo hilo tuchukulie kama ni mapungufu ya binadamu. Yes.
Lakini mlimpa stake zenu zote kwenye ule mkataba. Watu wakawa wanazungumza mmemlipa milioni 400, jambo kila kitu kimekaa sawa, lakini bado Kibu amegoma kurudi kambini. Lakini pia jana ameonekana airport akiondoka kuelekea Denmark. Hizi taarifa zinakuchanganyeni kiasi gani?
Hazinichanganyi sana kwa sababu uongozi tayari umeshatoa go ahead ni kwamba tutafanya kila liwezekanalo na tutafanya nini? Tutashughulika na kila kitu kwa ajili ya swala la utovu wa nidhamu. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida. Actually hii inaitwa kata mti panda mti. Wengine watakuja watacheza kama kawaida, wala msiwe na wasiwasi. Yes.
Kuelekea Simba Day una nini la kuzungumza?
Kuelekea Simba Day, uzinduzi ndo huwa hapa. Kutoka kwenye Simba Day tunaenda Simba Week. Ndani ya Simba Week kuna mambo mema mengi. Cha kwanza kuna kuchangia damu. Cha pili kuna kutembelea vituo vya watoto yatima. Cha tatu kuna kutembelea vituo vya walemavu. Cha nne kuna kufanya usafi wa mazingira. Kwa hiyo shughuli zote hizi ni shughuli za kijamii ambayo tunasema katika Simba Week tushirikiane kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Lakini Morogoro bwana wametisha sana. Nimezunguka sehemu zote mimi binafsi. Morogoro wametisha, na ndio maana waga nasema kitovu cha mpira Tanzania ni mikoa miwili tu, ni Kigoma na Morogoro, na hili linathibitisha. Yaani tunashuka pale umati huo. Mimi wamenipata wanasema usipande gari, usipande costa, Kaa kwenye bodaboda mwanzo hadi mwisho, wala usibuguziwe na mtu. I say nimefurahi sana in short. Lakini all in all, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hamasa inaenda salama na inshallah itaenda salama, lakini ndani ya hamasa humu humu.